Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good guys. And guys, nilisema sitachoka kuwakumbusha. If this is the first time to come across my videos, kindly subscribe. If you haven't done so, kindly consider subscribing. Tulisema mtu asipite tu hivyo. Leave a like. If you have subscribed, we acha tu like, acha comment. Tulisema hizo comment zenu, once I go them through, I'm able to know ni wapi nitarekebisha na ni wapi ni pambaya, vitu kama hizo. Tutaweza kujua ni nini kinaendelea, tutaweza kujua ni nini tuta apply to the next video. So guys, usione kama ati hiyo comment yako haiko appreciated. I really appreciate it and I love you all guys. Nawapenda tu, nawapenda tu ile love tu ya ukweli, the true love that I have for you. So kindly consider subscribing and I'm so thankful. Si ati sijasema we are not subscribing, but I can see we are growing day by day guys. And thank you so much for that. God bless you. And if you have not subscribed, God bless you as you subscribe. Okay guys. What we can see now happening kwa Senior Dave tulisema huyu akitoka anaacha amepigia yule simu na yeye anaingia. Guys, if I can remember, walifuatana Ngoko wa Ngoli. Ngoko wa Ngoli akaenda break kidogo. Ndolo na akina Tomu wakaingia na mauchawi yao. Wakaenda break kidogo. Shosho yake Fredi Frank akaingia. Akaenda break kidogo. Angol ya Chambe akakuja. Guys, sahii tunaona ni mwingine na uchawi ya panti. Oh my God, oh my goodness. Yani watu walipanga, tunaweza kumbuka hata akina Miriam na Mandawa, huyu the fake wife ya Ndolo na Mandawa. Guys, we have seen a lot, a lot, a lot happening in Senior Dave's office. Na hata wakati akina Riage wameingililia bado tunaona tu inaendelea kufanyika. Tuliona Jerry huyu mwenye anasaidiwa na Senior Dave, mwenye bibi yake Sandra alikutwa na Dante. And for me I thought ameachana na yeye sasa ni mambo na kufuatilia mali, lakini kumbe the pot was boiling. Hatukuwa tunajua that kuna chenye kilikuwa kinapikwa. Even nobody who could expect that mambo na Sandra inaweza fikia hapo. But for me, this name Sandra, I don't know why. Naonanga hii jina kama inawakingi na madevo, inawakingi na mambo na Illuminati. I just hate that name. Guys, nachukia tu hiyo jina Sandra. I don't know why. Na hiyo ni jina for me I cannot even call my kid. Sababu hiyo jina I don't like it. So we can see this woman mwenye alikuja na mimba na kusema kuwa yeye ni bibi ya Njeri. Na after Jerry kuitwa, Jerry akasema hamjui. But now guys, we can see what is happening. Mwanamke amechomoa tu panti. Yaani wanawake siku hizi sijui ngai mi guys, sijui dunia inaelekea wapi. Where are we heading to? Imagine even you unaogopa kukuwa na marafiki sababu hujui unaenda na rafiki anakaa aje. Unaogopa watu, yani kila mtu isipokuwa tu you believe you are good, lakini usiwahi trust mtu mwingine, just trust yourself. Yale mengine yaache. Tunaona huyu mwanamke amechomoa tu panti mpaka nikashindwa ni venye ilikuwa imevaliwa kwa mguu mmoja, ni venye ilikuwa imeatakiwa kwa ile panti yenye amevaa, sababu ameichomoa tu. Na ile design ameichomoa nayo, ameichomoa Jerry akiiangalia hivi. Senior Dave anaiangalia hivi, lakini na Senior Dave na anajua what used to happen kwa hiyo ofisi yake. Badala aambie Jerry atoke karibu, badala amweleze ni nini huwa kinaendelea kwa ofisi yake, ye ako tu, ye ako tu. Tunaona Jerry hata after amegongwa na ile panti imeanguka chini, na after ile panti kuanguka chini, Senior Dave knows very well ni nini huwa kinatendeka kwa hiyo ofisi yake.
Na after ile panti imeanguka pale chini, direct najua amejua hiyo ni uchawi. Na before Njeri aifikie mara ya pili, I think Senior Dave angekuwa ameichukua akaigonga na ikaenda mbali sana na Njeri. Sababu Njeri after the first time haikumuaffect, lakini wakati ameichukua mara ya pili akainukia hivyo, hapo ndipo mambo imeharibikia. So hii ni kitu we can't, ni kitu hata ieleweki. Kwa nini Senior Dave angeweza kuchukua ile panti aitupe na badala ya kukaa mi vitu zingine, hata kama ni kujaribu kuprolong the video, don't prolong it na ile side baya. It better uokoe kwanza then prolong it to try to explain to the people what has happened, ama ni aje umeweza kuokoa huyo mtu, kuliko ungoje kitu ifanyike iaffect yule mtu urudi sasa kutueleza. Guys, I don't see, sionangi vitu kama hizo kama zinafaa. I don't. Guys, like now siwezi kuja nione ile ni nyoka iko pale na ile nyoka itakuuma, then ningoje ile nyoka ikuume ndio nikuokoe aji. That is what it happens to Senior Dave. The same case now it is happening to Alfoga. Unangoja nyoka inauma mtu ndio sasa unaachwa ukitibu ile maumivu ya ile nyoka. That is not the way of making content, and also it is not the way ya kusaidia mtu. If you need to help, help before it happens. Guys, siongei vibaya, lakini kuna vitu zinaweza okolewa before sifanyike. Mi kwangu nimeona hiyo panty the first time imeingia tu before Jerry aamke aichukue mara ya pili, na sababu Senior Dave unaelewa ni nini kinaendeleanga kwa ofisi yako. Hata kama ungeishika, ungeigonga na mguu ianguke mbali, iende mbali na mchukue na muichome. Then after that unarudi kutueleza, mnajua hii ilikuwa uchawi, mnajua hapa pangefanyika hivi, that why mimi nimeigonga ikatoka nje. Lakini sasa kitu imeshafanyika, unaanza kuuliza ni nini kinaendelea, unaanza kuuliza msichana ni nini, na huyu msichana obvious ametamka, amesema ni uchawi. Ametamka akasema ni uchawi. What else do you want to know from there? Ni venye sasa utasaidia Jerry huyu msichana akuwa ndani. But anyway guys, tunajua ataombewa na atarecover, but ni wakae sasa makini sana, sababu ukiona hawa wanawake wameanza hivyo, more is coming, mengi inakuja sasa kutokana na hawa wanawake. Before Jerry alikuwa anafuatilia vitu bila huyu mwanamke kumfuata, kumbe alikuwa ameenda kwa uchawi. Na unasikia huyu mwanamke akisema that Sandra alimuokoa. Hapana, wakati simu imesomwa inasema si hata mimi nilikuokoa wakati kwako kulikuwa kumbaya. That means ni watu wamezoea hizo mauchawi na ni watu wamezoea kuwin wanaume na uchawi. This is Miriam too. So hata huyo mwanaume wa huyu mwenye mimba anafaa ajulikane, ndio hata yeye kama ni kusaidiwa aweze kusaidiwa, sababu ni uchawi inafanya kazi kwake. Watu yani wasichana tu very young. Mtu badala aombe Mungu, Mungu amsaidie, unaona afadhali kukimbilia uchawi. Na kwani watu wanaamini wachawi aje? Watu si wanaamini wachawi sana guys. Watu wanaamini wachawi in another way that it's unaweza fikiria hakuna Mungu. Unaringa tu na binadamu kama wewe. Unaringa tu na mtu mwenye anaweza haribu tu hii mwili lakini hawezi haribu roho yako. Guys, let us hope that Jerry atasaidika. Tuhope ataombewa na hiyo uchawi itaisha. Sababu kuna Mungu. We said we believe in God. We believe in the living God. And so let us wait. Tunajua ataombewa, tuko na Pastor Joshua, tuko na Pastor Elijah.
So vitu kama hizi huwa hazitutii wasiwasi, although mtu akishaumia you feel that pain. So Jerry, be very much careful with huyu mwanamke. Na tena if something like that comes to happen, wakati tu amempigia simu anaongea, ujue sasa zile charms zinamfuta zinapata nguvu, na hata amunge mumemwachilia aji atoke, ameweza aji kutoka. Oh my God. Vitu zingine ni weird na vitu zingine sijuangi how people do those things. Sababu Jerry ametoka tu na si ati ni mtu amekimbia, ametoka tu polepole hapo na amewaacha tu hapo, na mnasema yeye ametoka na mnarudi kwanza kwa ofisi kwanza kuangalia cameras. Oh my God. Anyway guys, tuombee Jerry na to hope everything will go on well. If we believe in God and if we believe in God, everything is going to be well. Thank you so much guys. Let us meet to the next video. Bye.